Morning guys, happy holidays. Mwaka unakaribia kuisha. And so I'm so sure mmesoma vitabu vingi sana kwa mwaka huu. Mimi pia nimesoma vitabu vingi, na kwa siku hii ya leo ningependa kushare na nyie some of my favorite books ambazo nimevipenda kwa this whole year. Anyways, so thank you so much for coming here. Kama ni mara yako ya kwanza, my name is Jane. Na katika hii channel na share vitu vingi kuhusu vitabu kama navyozungumzia leo, lakini pia nina share safari za hapa nyumbani, lakini pia sometimes za nje, na wakati mwingine na share just my experiences za maisha. So kama ni mara yako ya kwanza, as I said, naitwa Jane. You can follow me on Instagram @JaneShussa, but also you can follow me on Twitter @ShussaJane. Na huku kote nina share some of the things that I like, some behind the scenes ambazo I don't share on YouTube, so you can just follow me there and then have a check of what is it that I'm sharing there, some behind the scenes, where I go, some stories and all that. Anyways, as I said, today nataka ni share na nyie some books ambazo nimezisoma, ambazo nimezienjoy, yani these are my favorite. Nimesoma vitabu vingi, but these are my favorite and I love them so so very much, and I thought maybe I should share with you. So before we get started, as you're watching, you can share with me kwenye comment hapo chini kitabu gani umekipenda kwa mwaka huu, ulipenda nini kuhusu hicho kitabu, na kwa next year what are you planning to read, how many books are you planning to read and all that. So let's get started. I hope you're having your coffee because I'm having my coffee. I love coffee. Okay, so vitabu ninavyovishare sijaweka katika mpangilio wowote, yani cha kwanza mpaka cha mwisho. What I'm doing, I'm just sharing with you randomly kama ambavyo nimependa. So kwa kwanza nitaanza na kitabu hiki hapa. It Ends With Us. So hichi kitabu kinamzungumzia Lily Bloom, ndio story yake kwenye hichi kitabu. Na Lily alikuwa anaishi na wazazi wake, lakini pia akaja akamsaidia kaka anaitwa Arthur, and then wakaja ka fall in love. Kipindi hicho walikuwa bado watoto sana. So kitabu kinamzungumzia huyo Lily ambaye Lily anatusimulia maisha yake nyumbani kwao, lakini pia anatusimulia changamoto za hapa na pale. Kinazungumzia pia domestic violence, gender based violence kwa wanawake. Na pia kinazungumzia, yaani nilipenda sana mwandishi ambavyo ameweza kusimulia historia yake ya It Ends With Us. Mara nyingi tunajiuliza, hey, anapigwa na mume wake lakini mbona haondoki? Lakini hatujui huko ndani kinachotokea, kwa sababu wakati mwingine mume wako anaweza akawa, yani kuna wakati anakupenda sana, kwa sometimes unakuwa na furaha sana, kwa hiyo unasahau yale magumu ambayo unakuwa unapitia wakati mwingine. Lakini pia wakati mwingine ukiwa na familia, ukiwa na mtoto, unaanza kujifikiria, okay, nina mtoto, nikimwacha mtoto itakuwaje? Nikimwacha mume wangu itakuwaje mtoto? So unakaa katika hiyo ndoa yako kwa sababu tu unataka kukaa kwa ajili ya mtoto wako. Anyways, so hicho kitabu ndio kinasimulia hayo yote. So Lily anasimulia hizo stori zake, baadaye anakuja kuolewa na vitu kama hivyo. Ni kitabu kizuri sana, nilipenda sana jinsi mwandishi ambavyo ametwist plot kidogo kiasi kwamba you wouldn't tell what is gonna happen huko mbele. So it's such a good book. Nimeipenda sana, it's one of my favorites and I definitely recommend this one. And my second one is this one. Okay, so hiki hapa kinaitwa It Starts With Us. Na hii story ni mwendelezo wa hiki hapa. Kwa hiyo story ya kwanza inaanzia hapa ambako It Ends With Us, and then story ya pili inakuja huku kwenye It Starts With Us. Ni same mwandishi Colleen Hoover, na hii story sasa inamzungumzia tena Lily ambaye anasimulia sasa baada ya yeye kupitia changamoto zote zile ambazo amezipitia. Sasa kitu gani ambacho kinatokea mtu ukiamua kuondoka kwenye labda kwenye ndoa ambayo inakuumiza, au ukiamua kukaa kwenye ndoa ambayo inakuumiza. Kwa hiyo hichi kitabu kinazungumzia hivyo vitu vyote, lakini pia kinazungumzia upendo wa kweli, kinazungumzia pia malezi, jinsi gani ambavyo familia zetu zina affect jinsi ambavyo tunakuwa, lakini pia malezi yetu ambayo tunachagua kuyafanya yana affect watoto wetu, lakini maisha yetu kwa ujumla pia. So nilipenda sana hichi kitabu, nilipewa na rafiki yangu, alinipatia zawadi and I really really loved it. So thank you Patrick for giving me this book. I really loved it and I do recommend it. It's such a nice book. I love it. Kimetoka this year actually. I think ilikuwa ni October. So it's such a good book as well. Okay.
Same mwandishi. Hiki ni kitabu cha tatu ambacho nimekipenda pia. Hichi hapa kinaitwa Verity. Hichi kitabu bwana, I don't know, it's such sijui ni thriller I would say, yani kuhusu, yani kili mess up with my mind in so many ways yani. So hichi kinazungumzia mwandishi ambaye alipata ajali, ni mwandishi maarufu sana, alikuwa ameolewa na mume na watoto wake, lakini baadaye baada ya kupata ajali sasa alikuwa ameshaanza kuandika kitabu, kwa hakuweza kukimalizia kile kitabu. Kwa hiyo ndio baadaye wakaja akamtafuta mwandishi mwingine ambaye alikuwa na struggle kupata kazi za uandishi na kupata pesa ili aje kumalizia hiyo story ambayo huyu mwandishi maarufu ambaye ni Verity alikuwa ameshaianza. Kwa hiyo aka move in kwenye familia ya Verity, anakutana na mume wa huyu mwandishi anaitwa Jeremy. Kwa baada ya kukutana na huyu mume and then waka fall in love. Kwa hapo ndio mambo yanapoanzia sasa kwenye hichi kitabu. Lakini ni story ambayo kuna twist nyingi sana kiasi kwamba you're like, okay, how can a person do that? And so sometimes bado nafikiria hichi kitabu kwamba okay, how can that happen? And then baadaye I'm like, okay, it's just a book. But then again, books are stories ambazo zinatokea katika maisha yetu. So it's such a nice book, it's a lovely book. I really loved it. I did enjoy it. I actually think I enjoyed it more than It Starts With Us and It Ends With Us. I think I loved this more than the two. So this is my third book that I really do love. Okay, I should break for coffee. Okay, so kitabu kinachofuatia ambacho, oh my goodness, I really loved this book. Hiki hapa. I'm sure mmeshakisikia hichi kitabu. Actually, hichi kitabu nikinunua, I think nikinunua Elite Bookstore. I really, really, did I buy Elite Bookstore? Yeah, I think so. Actually, yes. Na hizi vitabu vyangu vingi recently nimekuwa nikivinunua Elite Bookstore. So, The Seven Husbands of Evelyn Hugo. I don't know how they pronounce this word, this name. But yeah, I think that's how they pronounce it. So Evelyn. So Evelyn alikuwa ni mwigizaji maarufu sana duniani ambaye alikuwa anapendwa na watu wengi, yani alifanya kazi nyingi nzuri, alikuwa ni maarufu, lakini alikuwa ameolewa 7 times. Can you imagine kuolewa mara 7 na wanaume 7? I don't know. I mean, I'm not married, sijawahi kuwa na ndoa hata moja, and I hope nikiolewa ndoa yangu hiyo moja itakuwa ndio hiyo moja ya mwisho. So imagine ndoa 7 za mtu ambaye ni maarufu kiasi hicho. Was really nice to read this book. Mwandishi ameandika kitabu vizuri sana. So what I really loved about Evelyn ni kwamba she was responsible. Alikuwa akifanya kosa ana own that kosa alilofanya. Na ni watu wachache sana ambao they can accept kwamba nimefanya makosa and I'm sorry about this. Lakini kitu kingine ni kwamba ambacho nikipenda, Evelyn was so passionate about her own work. Alikuwa anafanya kazi kwa bidii sana kwa sababu alikuwa ametoka kwenye poverty. Kwa hiyo alitaka kusahau yale maisha yake ya zamani ambayo alitoka katika umasikini mkubwa sana. Kwa hiyo akawa anafanya kazi kwa bidii na maamuzi yake mengi ambayo alikuwa anayafanya ni kwamba alikuwa hataki kabisa kurudi kwenye umasikini. Kwa hiyo hichi kitabu yani kilinifanya nifikirie mara mbili mbili maisha yangu mwenyewe kwamba okay, I'm working, yes, am I working hard enough to kutoka katika umasikini na kujikwamua mwenyewe katika maisha yangu. So it's such a, yani it's a lovely lovely book. Kipindi cha miaka 1950. Huyu mwandishi amefanya kazi nzuri sana and I think I'm going to read more of her writing. Ni Taylor Jenkins, ndio mwandishi wa hichi kitabu. So napenda kusoma vitabu vingi zaidi vya huyu mwandishi because I really love her writing, na hichi kilikuwa cha kwanza, and so I'm hoping to read more of them for the next year. Okay, so hiki ni kitabu changu cha sita, Song of Achilles, kimeandikwa na Madeline Miller. Hichi kitabu ni cha kihistoria, kipindi hicho cha Ugiriki miaka ya zamani sana, kipindi cha miungu and what not. So hichi kitabu kinamzungumzia Achilles na Patroclus ambao wote walikuwa ni watoto wa wafalme. Na baadaye Patroclus, I hope I'm pronouncing this name vizuri, akawa exiled from kingdom yao kwa akaenda kuishi kina Achilles. And so hichi kitabu kinazungumzia desire ya kuwa maarufu, kinazungumzia mahusiano like unconditional love and all that, lakini pia kinazungumzia jinsi ambavyo watu walikwenda kufight kwa ajili ya mwanamke. So kinazungumzia kipindi cha vita vya Trojan, vita Kipindi cha zamani sana huko Ugiriki. Hiki ni kitabu cha kwanza ambacho nilikisoma kuhusu historia ya Ugiriki kipindi hicho cha miungu and what not, and I really really loved it. Mwandishi katumia lugha vizuri, ameandika vizuri. I read this I think for maybe 5 days. Achana na ubizi wa maisha ya kila siku, lakini kitabu kizuri, a page turner, was a very fascinating book and I loved it and I'm recommending it to you. And another book, kitabu changu kingine ambacho nimekipenda sana kwa mwaka huu ni hiki hapa. Hichi kimeandikwa na Mjapani, kwa hiyo kimekuwa translated kutoka Kijapani. Oh my goodness, napenda sana waandishi wa Kijapani wanavyoandika. They have this way with words, and so I imagine kama ningekuwa ninakisoma kwa Kijapani, kama ningekuwa naelewa Kijapani. Because I feel like sometimes kitabu kikiwa nani translated, kuna vitu ambavyo vinapotea kwenye translation, and so I feel like I'm missing a lot from the book kwa sababu kimekuwa translated. Na translation mara nyingi yule translator anakuwa na translate based on their understanding, their culture, their history and all that. So I feel like I'm missing a lot kwenye kitabu ambacho kipo translated. And so I was talking to my friend Esther, akaniambia kwamba maybe we should learn Kijapani or Kikorea so that we can read books kwenye their original language na kuelewa zaidi. Anyway, so hichi kitabu kinazungumzia breasts and eggs, maziwa na actually not maziwa, matiti na mayai. So hichi kitabu kina pati mbili. Pati ya kwanza inazungumzia mwandishi na Kiso something, and then Midoriko ambaye ni mtoto wa dada yake na Suko, and then ko dada yake anaitwa nani? Makiko. Majina ya Kijapani, so just forgive me please. And so kinazungumzia changamoto ambazo wanawake wanakumbana nazo. Huyu Makiko alikuwa hapendi matiti yake, so akawa amesafiri kwenda kumtembelea mdogo wake Nasuko Tokyo. Alivyoenda, lengo lake ilikuwa ni kwenda kufanya surgery ya matiti yake because alikuwa hayapendi. And so wakati mwingine wanawake wanapitia mambo mengi sana, no because wewe you want to do it, lakini kwa sababu tu maybe your boyfriend, the society inakutaka wewe uwe na aina fulani ya muonekano, aina fulani ya mwili, uwe sijui matako makubwa sometimes wanataka manyonyo yako yawe this way. So there's so much that wanawake wanapitia. And then part 2 inamzungumzia sana Nasuko ambaye ni mwandishi pia. Alikuwa anataka kupata mtoto, lakini anataka kupata mtoto peke yake bila kuwa na mume, bila kuwa na nini. Kwa hiyo inazungumzia masuala ya uzazi, namna ambavyo watu wanapata watoto. Kama nilivyosema, kitabu cha Kijapani, kwa hiyo kinazungumzia teknolojia ambayo ipo sasa hivi ambayo you don't need a man. This is so controversial, but we need to talk about it. And so yeah, it's such a good book, I think. I really loved it. Ni mwandishi mzuri. Kama nilivyosema, Wajapani wana a way with words, and so I really loved it. I've read another Japanese book, Murakami, kama you know, you know him, but I've read his books as well. I really, really loved this one. And so another book that I'm going to share with you, I still have 4 books to go. This one I'm not even going to talk about it kiivo kwa sababu just look at the cover and look at the title. Nearly all men in Lagos are mad. Actually, just remove the Lagos here, wake up. Nearly all men in Dar es Salaam are mad, because men are mad everywhere. And so hichi kitabu kina short stories ambazo mwandishi amezisimulia kuhusiana na wanaume wenye ndevu, amezungumzia dating in general, jinsi ambavyo dating is so hard especially now. Lakini pia amezungumzia catfishing, with the social media now ambazo watu tunazitumia, people are catfishing and all that. Kazungumzia pia mke wa pastor na maisha yake. Lakini pia anazungumzia sometimes wanaume, actually mwanamke anamruhusu mume wake ku have sex na mtu mwingine simply because they want to keep their marriage. So this, I really loved it.
There's so many times ambazo nilikuwa nacheka out loud. Nilisoma I think for 3 days or so. It's such a good book and it's so humorous. I really loved it. Okay, yeah, so this is my favorite book. Anyways, you guys, as I said, leo nashare na nyie vitabu ambavyo nimevipenda kwa mwaka 2022. And so you can write kwenye comment hapo jamani, kitabu gani ambacho umekipenda kwa this year, lakini pia kwenye vitabu ambavyo nimeshavishare tayari, which one have you read, how did you like it, how did you find it? Just comment hapo. Oh, you can just text me on Instagram or on Twitter. Tell me about it. My handles, kama nilivyosema, ni Jane. Twitter ni @ShussaJane, and then Instagram is @JaneShussa. But also I have a blog ambako huwa na share pia some of the reviews, lakini pia huwa na share some experiences hapa na pale. So you can also check that out. Inaitwa maishakuishi.com. So check that out as well. Okay, so another book kwa hard copies ambazo ninazo, hiki ni cha nane, right? Yes, hiki ni cha nane. Hiki kitabu ni cha kihistoria na historia yake kama ulivyosoma hapa kinaitwa The Dictionary of Lost Words. Hichi kinazungumzia the process of making of the Oxford Dictionary. Kwa hiyo characters wa hichi kitabu wamekuwa inspired na watu na real people ambao walikuwa wamehusika ku tengeneza the first edition ya the Oxford Dictionary. And so hichi kitabu kinasimuliwa story na Esme ambaye alikuwa anaishi na baba yake baada ya mamake kufariki. And so Esme alikuwa anashinda na babake sehemu ambayo babake anafanya kazi kwenye dictionary ya Oxford Dictionary, ambako alikuwa anakusanya maneno, anayatafsiri, anayaandikia maana zake and all that. So Esme baadaye akaanza kugundua kwamba kuna maneno ambayo yanatumika na wanaume tofauti na wanawake tofauti. Kwa mfano viungo vya mwanamke, they can be used kama matusi na wanaume, and then yani kuna hizo dynamics kwenye maneno. Na pia wakati mwingine nikaona kwamba kuna baadhi ya maneno ambayo ni ya muhimu zaidi ya mengine. Na pia you can see ni kwa namna gani lugha na maneno yana umuhimu sana katika kuelezea historia ya mtu, lakini pia historia ya sehemu. Na ndio maana nahisi kama we need to write more stories za maisha yetu, especially kwa Tanzania. I feel like I haven't read as much kwenye historia ya nchi yetu, lakini pia historia ya culture yetu. Kwa lugha ina muhimu mkubwa sana katika kutambulisha wewe ni nani, nchi yako ni ipi, imetokea wapi, na hapo mlipofika mmefikaje. So this was really a good written book, was well researched. So mwandishi alifanya kazi nzuri sana katika hichi kitabu. And so I really loved it. Lakini pia kimezungumzia historia ya wanawake kupigania haki zao, kuweza kuvote, lakini pia kuweza kuweka maneno ambayo wanawake wanayatumia katika the Oxford Dictionary. So it's such a good book. Kama unasoma historia, unapenda historia, this is a good book to read. So those are my 8 books ambazo ni hard copies. And so I don't just read hard copies. I usually sometimes like when I'm nikiwa na drive kwenda ofisini ama na drive kwenda sehemu nyingine yoyote ile, I listen to podcasts, lakini pia I listen to books. Na kwenye books natumia Audible. Na my favorite book katika the audio books ambazo nimezisikiliza this year is this one. Hiki ni kitabu kimeandikwa na Oprah na Dr. Bruce na kinaitwa What Happened to You. Hichi kitabu nilikipenda sana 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 kwa sababu kilisaidia mimi mwenyewe kujua why I behave the way I behave na kwa nini I believe the way I believe, the things that I believe about. And so this one kinazungumzia sana sana kwamba okay, sometimes kuna vitu ambavyo vinakuwa vimetokea katika maisha yako, labda katika malezi yako, jinsi ulivyolelewa, labda ulipata maybe heartbreak. And so when you get to understand what happened to you, unaweza kuexplain why you are the way you are. And at that point, ukishajua what happened to you, you're more likely to be able to heal yourself, but also to be able to change some of the things that you believe about yourself. So it's such a book that can help you to understand yourself, but also can help you to heal your trauma, Ambazo umekutana nazo katika maisha yako. So it's such an important book for everybody to read. I'm telling you, if you're struggling, please do read this book. It's such a nice book. Please do read it. And so that's my ninth book that I really loved this year. And so another book that I really loved this year, last book, again, you guys, please do comment hapo chini, what book have you read? Kitu gani ambacho umekipenda katika hicho kitabu, na katika list ambayo nimeishare hii leo, kuna kitabu ambacho umekisoma, maybe you can share with me kwenye comments if you liked it, what did you like about it? Let's share some books, let's share some ideas, let's share some knowledge ambazo tunazipata kwenye vitabu, because reading books do help so much, especially kama maybe you live alone, lakini pia maybe kama you're struggling. Sometimes ukiwa na struggle katika maisha, when you read books, they help you to understand yourself, but they also help to tell you that hauko peke yako, kuna watu wengine ambao pia wanapitia whatever unapitia, so you can get courage to keep going. Books are really, really important like that. Anyway, so my last book that I have read this year and I really, really loved is this one. Oh my goodness, this book is just so lovely. Finding. So that's the book that I really loved as well. Finding Me by Viola Davis. If you kama wewe ni fan wa movies, you know who Viola Davis is. Please, I'm sure you know her. And so hichi kitabu Viola anazungumzia maisha yake, alikotokea, the poverty that amekuwa nayo katika maisha yake. Kuna sometimes anaenda shule ananuka and people will talk about her and all that, and then baba yake would drink, would do all that. So anazungumzia vitu vingi sana. And so if you love Viola, ukishasikiza hichi kitabu ama ukikisoma, you see her in a different light, na kama ulikuwa unampenda and then now utampenda zaidi, because that's what I got from this book. I love Viola, and after listening to this audiobook of hers, which is a memoir, I would say, I really loved it and made me believe in myself, like in what I'm doing, kwamba whatever I'm doing in life, maisha yangu can change in so many ways. So I was so encouraged to keep going and to keep believing in myself. So please do find this book. It's such a nice book, very well written, well narrated. If you have Audible, you can listen to it, kwa sababu amesimulia mwenyewe Viola. And so yeah, I think that's it. I have my 10 books that I have shared with you guys, and to be honest, I've read a lot of books. As you can see, I have a lot of books. Lakini hizo 10 ndo ambazo nimezipenda sana kwa this year. At the moment I'm reading a book called Kintu and I'm enjoying it so, so, so much. Inasimulia story ya nani ya Uganda kipindi hicho, inazungumzia mkaka anaitwa Kintu. So I'm enjoying that and I'll be done this week, I think. And so that's it, guys. Please do comment hapo chini, what have you, kitabu gani ambacho umekisoma kutoka kwenye hii list ambayo nimeshare na nyie hapa. Lakini pia you can recommend any book ambacho umekipenda kwa this year, and also you can tell me the books ambavyo unataka kuvisoma for next year. I have a pile up ya books ambazo sijazisoma, ziko hapa. Hizo zote sijazisoma, so I'm starting with this come next year. And so yeah, that's it. Again, do follow me on Instagram at Jane Shussa, and also you can follow me on Twitter at Shussa Jane. And huko ninakuwa na share some of the behind the scenes, and I share my everyday life. I share my plants. I love plants. I share coffee places. I love coffee, as you know. And so you can follow me there, and then we can keep in touch. We can keep connected. And so that's it, guys. Thank you so much and happy holidays and happy new year. Nakutakia kila lililokuwa na heri kwa mwaka ujao. Let's read, let's share some good books. And so that's that. My name is Jane. I'll see you next time. Bye bye.